Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Leo nitakuletea habari inayohusu kiongozi wa Yanga Sports Club Dismas10. Ni kwamba kulikuwa kuna sintofahamu hivi karibuni kuhusu kiongozi huyo wa timu ya Yanga Sports Club. Sasa leo nakuletea mambo usiyoyafahamu ambayo ameyafanya tangu awe na Yanga Sports Club. Ongea mazuri ya Dismas10 tangu awe na Yanga. Dismas10 wakati anaingia Yanga Sports Club, Yanga hii haikuwa na akaunti ya Instagram wala Twitter, zaidi ya Facebook iliyokuwa ikiendeshwa na Chicharito. Dismas10 akafungua akaunti ya Instagram ya Yanga Sports ambayo sasa hivi ina followers 349K, watu 349,000. Haitoshi, Dismas10 akafungua akaunti ya Twitter inaitwa Yanga 1935. Kwa sasa ina followers 21.2K ambayo sasa ni watu 21,200. Dismas10 wakati anaingia Yanga Club haikuwa na blog. Dismas10 akafungua blog ya kisasa kabisa akaisajili TCRA. Blog hiyo inaitwa www.yangasc.or.tz. Hivi ni moja ya vyanzo vya mapato vya club vikitumia vizuri na watu wenye akili ndio wanaweza kujua. Zaidi Dismas10 akaiona fursa ya YouTube channel akafungua account ya YouTube channel ya YangaTV. Hakuna asiyejua Yanga kwa sasa nchi hii. Akapambana kupata kipindi kupitia Azam TV ambacho kinarushwa kila Ijumaa, mbali na kupigwa vita wakati anafanya yote haya, lakini waliompiga vita walikuwa wanatazama na kushangilia kitu ambacho waelewa, wanajua hichi ni moja ya vyanzo vya mapato vya klabu yetu. Nani asiyejua kuwa Azam TV ni mmoja wa wadhamini wa klabu yetu? Dismas10 ndio aliwashawishi wawe wadau wetu. Kati ya timu yetu leo Yanga hata icheze mechi za kirafiki wana Yanga wanaziona. Dismas10 wakati anaingia Yanga Sports Club kulikuwa na magroup mengi ya wasioeleweka, magroup ya WhatsApp. Akawaita maadimini wote na magrupu haya akawaunganisha na kuwafanya wapendane na wakawa kitu kimoja. Kuanzisha umoja wa maadimini ambao kwa sasa ni moja ya vyanzo vya mapato vya klabu yetu. Yanga yani hata ikisema ina shida ya milioni 40 chap inapatikana kupitia umoja wa magrupu unaoitwa YWGA, Yanga WhatsApp Group Admins. Kuna mwana Yanga asiyejua umoja wa magrupu ya wanaadmini na faida yake kwa club kipindi tulichopita na sasa tulipo. Dismas10 wakati anaingia Yanga klabu hii haikuwa na ukumbi wa kueleweka wa mikutano wa waandishi wa habari. Kupitia umoja wa maadmini, Dismas10 akawaomba wakusanye nguvu kukarabati ukumbi wa mkutano wa waandishi wa habari wote. Tulisifia kazi yake itaendelea. Hii ni moja ya watu ambao ni wakereketo wa timu ya Yanga Sports Club na wameweza kuzungumzia mazuri ya Dismas10 ambayo ameyafanya tangu awe na Yanga. Japo kuna watu wanaomlaumu Dismas10, lakini hayo ni moja ambayo nimejaribu kukuelezea ambayo yamefanywa na Dismas10. Hawa ni moja wa wadau wa Yanga ambao ni wakereketwa na Yanga ambao wameona mazuri aliyoyafanya Dismas10 kuliko hata yale ambayo analaumiwa. Haya ndo mambo ambayo kidogo mazuri ameyafanya Dismas10 akiwa na Yanga Sports Club. Unadhani yeye anastahili kuendelea kuwa na Yanga Sports Club? Je, wale wanaomlaumu wako sahihi kumlaumu? Unaweza ka drop comment yako hapo chini kwenye upande wa comment, I mean comment section. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HA MMAD underscore moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Amadi Sport, akibaro pia na mtandao wa Facebook as Young TZ. Usichoke kutazama High Tech TZ.